Kwa niwapongeze sana wananchi wa Kimara kwa kuweza kuwa na kituo cha polisi kizuri sana cha kata. Mwanzo nilielezwa kwamba wananchi wa eneo hili walikuwa wakitaka huduma inabidi watembee masafa marefu. Ndugu zangu wananchi, mambo haya ya maendeleo unaweza ukawa usione thamani yake pale yanapokuwepo. Kama kituo hiki wakati hakipo au kingekuwa hakipo, mtu anapopata na tatizo anatafuta sehemu ya kwenda kupata huduma ya jeshi la polisi, hakuna kituo, ndo anaweza kahisi maumivu yake. Lakini wakati kipo tunaweza tusione. Lakini haya ni mafanikio makubwa sana sana, ni lazima tujipongeze wananchi kwa pamoja, kwa ushiriki wetu pamoja na viongozi wetu na serikali yetu.
Siwezi kuondoka bila kushukuru wananchi wa Mavurunza. Nawashukuru sana kwa kutambua umuhimu wa masuala ya kiusalama. Na sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, kituo hiki tutakitumia kwa dhamira iliyokusudiwa. Itakuwa ni sehemu ya kimbilio ambapo haki inaweza ikaanza kupatikana, lakini tutawakumbusha askari wetu watende kwa weledi, wawe na nidhamu, wawe waadilifu, na sitegemei hata siku moja kwamba ipo siku wananchi wa Mavurunza watakasirika na kufikiria kukichoma kituo hiki kwa sababu ya huduma mbovu. Nitafuatilia kwa karibu nguvu mlizozichangia kuona kwamba zinaingia katika kusudio mlilolipanga. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halina huruma na mhalifu yoyote. Tutaendelea kusimamia sheria kuhakikisha wananchi wema wanatimiza majukumu yao. Tunafuatilia kwa karibu jitihada za Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi haya ya ulinzi na usalama za kuleta wawekezaji mbalimbali, za kuhakikisha shughuli za kiuchumi zinafanyika, na ni malengo ya Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kazi mbalimbali za kiuchumi zifanyike usiku na mchana bila hofu. Namalizia kwa kusema kwamba tunashukuru sana wananchi, nguvu zenu hazitapotea bure. Tutawalipa wema, tutawalipa haki na tutazingatia sheria wakati wa utekelezaji wa majukumu haya.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.